Naam, klabu ya Young African ina mshambuliaji bora na mchezaji bora ambaye ni Fiston Kalala Mayele, mzee wa kutetema, kipenzi cha mashabiki wa Young African na kipenzi cha uongozi wa Young African. Mchezaji huyu raia wa kidemokrasia ya Kongo ni baada tu aliposajiliwa katika klabu ya Young African na ndipo ilipata ubingwa klabu ya Young African. Fiston Kalala Mayele ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa na uchezaji wake sio mazoezi, bali yule ana kipaji. Ndio maana magoli yake anayoyafunga wakati mwingine huwezi ukayatarajia. Anaweza kukamata mpira hata katikati ya uwanja na akawapita wapinzani na hatimaye akaweza kufunga goli. Fiston Kalala Mayele ana kipaji cha kucheza mpira. Klabu ya Young African inajivunia kuwa na mshambuliaji huyu na mfungaji sana wa magoli Fiston Kalala Mayele. Lakini sasa baada tu ya wananchi yani Young African kwenda katika upande wa kombe la shirikisho la mabingwa wa Afrika, hatimaye tunaona wameweza kucheza michezo mingi na hatimaye wameweza kutinga katika hatua ya fainali. Kwa hiyo walipokuwa wanacheza wananchi Young African katika upande wa kombe la shirikisho la mabingwa wa Afrika, walikuwa wakitizamwa na timu mbalimbali, walikuwa wakitizamwa na timu tofauti tofauti, na hatimaye timu hizi zimeweza kumuona Fiston Kalala Mayele kuwa ana kitu, Fiston Kalala Mayele kuwa ana uwezo mkubwa wa kucheza mpira. Kwa hiyo timu tofauti tofauti Afrika zimeweza kujitokeza na zimetuma salamu, zinamhitaji Fiston Kalala Mayele kwa namna yoyote, wanamhitaji kumnunua Fiston Kalala Mayele kutokana na uwezo wake mkubwa aliyokuwepo nao. Kwa hiyo wanamhitaji. Sasa kabla sijakujuza na kufahamisha kwamba ni timu gani ambazo zinamhitaji Fiston Kalala Mayele kumnunua ziweze kumsajili. Sasa nikukumbushe tu kabla sijakujuza, hii ni Sam Media Online TV. Nikusihi tu kama ni mpya katika channel yetu hii ya Sam Media, kabla hujafanya chochote nikusihi uweze kubonyeza alama ya kengele hapo juu, yani uweze kusubscribe na ili tuweze kwenda sambamba, ili hata siku nyingine uendelee kuwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo kiurahisi kabisa pasipo tabu yoyote. Na habari kubwa tulikopo nao siku leo ni kuhusiana na nyota mkubwa kutokea katika klabu ya Young African Fiston Kalala Mayele ambaye amezidi kupamba moto siku hadi siku katika klabu hii ya Young African, ambaye tunaona katika msimu wa ligi kuu ya soka la Tanzania yeye ndiye anaongoza kuwa kinara wa magoli mengi 16. Hayo ndo magoli ambayo ameweza kuyafunga katika ligi kuu ya soka la Tanzania. Lakini pia katika upande wa kombe la shirikisho la mabingwa wa Afrika ni Fiston Kalala Mayele anaongoza kuwa na idadi ya jumla ya magoli 6 ambayo ameweza kuyafunga. Lakini pia anaongoza kuwa na asisti nyingi katika upande wa kombe la shirikisho la mabingwa wa Afrika. Tunaona kwamba mchezaji huyu ana kiwango kikubwa tena cha moto, na siku hadi siku, yani kila siku uwezo wake ndivyo unavyozidi kupamba moto, yani yeye uwezo wake ndivyo unavyozidi kuongezeka siku hadi siku. Kila akiamka anaamuka uwezo ukiwa umeongezeka, kila akicheza mpira anaibuka ni lazima afunge goli. Basi ni mara moja moja tu kumwona Fiston Kalala Mayele akacheza mechi akatoka pasipo kufunga, ni mara moja moja sana. Lakini mara nyingi kila anapocheza mchezo, kila anapocheza mpira ni lazima aweze kuibuka na ushindi wa kufunga goli moja au mawili Fiston Kalala Mayele. Sasa katika upande wa timu tofauti tofauti ambazo zipo hapa Afrika zimeweza kutuma salamu kuwa zinamhitaji mshambuliaji huyu na mchezaji bora huyu Fiston Kalala Mayele. Tukianza na Mamelodi Sundowns, wanamhitaji Fiston Kalala Mayele, wanahitaji akaitumikia timu yao ili waendelee kufanya vizuri. Tunafahamu Mamelodi Sundowns wako vizuri, wana viwango vikubwa, kwa hiyo wanamhitaji Fiston Kalala Mayele aweze kwenda kuongezea ushambuliaji katika timu yao. Lakini pia Al Hilal nao wametuma salamu zao kuwa wanamhitaji jembe huyu Fiston Kalala Mayele, wanamhitaji waweze kumsajili katika klabu yao. Ni Baada ya kumwona katika upande wa kombe la shirikisho la mabingwa wa Afrika akifanya ubora wake. Kwa hiyo nao Al Hilal wanamhitaji Mayele. Lakini pia Raja Casablanca wamemwona pia nyota huyu Fiston Kalala Mayele kutokea katika klabu ya Young African, wanamhitaji nao waweze kumsajili katika klabu yao. Raja Casablanca wameona ubora wa Fiston Kalala Mayele, nao wanamhitaji. Lakini pia Saudi Arabia nao pia wanamhitaji Fiston Kalala Mayele. Tunaona kwamba ni timu gani, ni timu ngapi ambazo zinamhitaji? Ni timu nyingi kweli ambazo zinamhitaji nyota huyu kuweza kumsajili katika klabu yao. Saudi Arabia wanamhitaji Fiston Kalala Mayele. Ubelgiji hao wanamhitaji lakini sasa sio kirahisi hivyo, lakini kocha wa klabu ya Young African, kocha Nabi, yeye hataki Fiston Kalala Mayele aweze kuuzwa katika klabu hiyo ya Young African kwa sababu kocha Nabi yeye ndio mwalimu wao na anafahamu ubora wa mchezaji huyu na anafahamu kwamba Fiston Kalala Mayele yeye ndiye aliyefanya klabu hii ikaweza kupata ubingwa kwa mara ya kwanza na mara ya pili tena imeweza kupata ubingwa. Tunaona mchango mkubwa ameweza kuchangia sana huyu Fiston Kalala Mayele katika klabu hii ya Young African. Kwa hiyo kocha Nabi, kocha Nasri Nabi yeye ameomba Fiston Kalala Mayele asiweze kuuzwa katika klabu hiyo ya Young African. Ameomba tu kama vipi aongezewe mshahara lakini asiuzwe. Tunaona kwamba timu hizi za Waarabu zina pesa sana, wana pesa nyingi mno, kwa hiyo wanaweza kuja na vitita vya pesa nyingi, lakini uamuzi pia utakuwa kwa mwenyewe muhusika mwenyewe Fiston Kalala Mayele, yeye mwenyewe ndiye atakayechagua kwamba aende Raja Casablanca au aende Mamelodi Sundowns au aende timu nyingine yote itakayokuwa inamhitaji. Yeye pia ni uamuzi wake kwamba akubali kwenda timu nyingine au aendelee kusalia katika klabu ya Young African, maana Fiston Kalala Mayele ana mchango mkubwa katika klabu ya Young African na yeye ndiye aliyeichangia klabu hiyo kuweza kupata ubingwa wa ligi kuu ya soka la Tanzania mara mbili, maana yeye ndiye anayeongoza kwa kufunga funga sana magoli, na unapofunga magoli na ndipo unaposhinda mechi. Unapoongoza kufunga magoli mengi ndipo unaposhinda mechi. Sasa Mayele yeye ndiye anayeshinda sana magoli na ndiye anayeipa ushindi sana timu ya Young African. Kwa hiyo kocha Nasri Nabi yeye kama mwalimu wao ameomba Fiston Kalala Mayele asiuzwe, yani asisajiliwe katika klabu nyingine, wasikubali kumuuza mchezaji huyu, maana ni tegemeo sana katika upande wa klabu ya Young African, na pia ni shabiki, ni kipenzi cha mashabiki wa Yanga African. Kwa hiyo mwamba huyu, nyota huyu kutokea katika klabu ya Young African, kocha Nabi ameombwa asiweze kuuzwa mchezaji huyu, bali aongezewe mshahara na aendelee kusalia katika klabu ya Young African, maana yeye ana mchango mkubwa katika klabu ya Young African. Kiukweli nyota huyu ana kiwango kikubwa sana, lakini mara nyingine wachezaji wenye uwezo mkubwa huwa wakinunuliwa na timu zingine, basi wanapoenda katika zile timu zingine uwezo wao hupungua, yani viwango vyao hushuka. Lakini hatujajua kwa mwamba huyu Fiston Kalala Mayele kama akikubali kwenda katika timu hizi zinazomhitaji, akienda timu mojawapo, hatujui kama kiwango chake kitashuka au kitasalia pale pale. Lakini mara nyingi wachezaji wengine viwango vyao hushuka na uwezo wao hushuka. Lakini sasa maamuzi anayo mwenyewe, maamuzi anayo muhusika mwenyewe Fiston Kalala Mayele kuchagua kunyoa au kusuka. Yeye ndiye ataamua kwamba aende katika timu hizi zinazomhitaji au aendelee kusalia katika klabu ya Young African. Maana Young African wao ndio wamemfanya Fiston Kalala Mayele aweze kujulikana na kuonekana katika mataifa mengi ya Afrika. Wameweza kumtambua kupitia klabu ya Young African. Kwa hiyo Yanga nao wana mchango mkubwa kwa Fiston Kalala Mayele. Lakini pia uamuzi kama nilivyosema anao yeye mwenyewe Fiston Kalala Mayele, kuamua kusuka au kunyoa. Yeye ndio ataamua kwenda kwenye timu hizo au hata aamue asiende katika timu hizo. Uamuzi anao yeye. Lakini kocha Nasri Nabi yeye ameomba Fiston Kalala Mayele asiuzwe, lakini aongezewe mshahara. Nikukumbushe tu kwamba hii ni Sam Media Online TV. Unaweza kutuma komenti zako kuhusiana hii habari nasi tutakujibu.
Lakini pia nikusihi tu, kama ni mpya, endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare sehemu mbalimbali, maana support yako ni ya muhimu sana kwetu. Na hii ni Sam Media Online TV.